Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV na tuko hapa maalum kabisa kwa ajili ya taarifa maalum, updates kuhusiana na ziara ya nchini Kenya. Tunategemea kuwa na kongamano kule nchini Kenya. Kongamano la Injili pamoja na semina ambayo itafanyika kule. Tumekwisha tangaza, kwa hiyo leo tuko hapa tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuzungumza nawe, kukupatia taarifa kadha wa kadha kuhusu kitu gani kinaendelea hasa katika masuala ya michango na mambo mengineyo. Karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri na nyuma ya kamera hapo yupo Eric Audax, na tuko na mtumishi wa Mungu hapa, Mchungaji Amiel Katekela, ambaye ndiye mhubiri kiongozi kabisa katika kongamano hilo pale Kenya, na tuko naye hapa leo, tumemtembelea nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Habari za uzima?
Nzuri sana.
Ndio, unaendeleaje?
Mungu ni mwema. Karibuni mno.
Tunashukuru sana.
Ehe.
Sawa, tumekwisha tangaza habari za kuelekea nchini Kenya. Wengi wanafahamu wale wafuatiliaji wa Promover TV, lakini kama wewe ni mgeni ama kwa mara ya kwanza unasikia taarifa hizi, tukujuze tu kwamba tumetangaza tarehe 17 hadi tarehe 20 ya mwezi Disemba mwaka 2024 tutakuwa Nairobi, Kenya kwa ajili ya semina pamoja na kongamano la Injili. Kwa hiyo kama ulikuwa hauna hiyo taarifa, ikufikie taarifa hiyo. Kwa hiyo tuko hapa na pastor naye aweze kugusia kidogo kuhusiana na kitu gani hasa bado kinaregalega ama kuna changamoto gani. Pastor, karibu sana.
Amen. Kwanza kabisa ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wa Promover TV. Tunashukuru Mungu kwa sababu tuko salama ndani ya Kristo. Na nipende tu kutoa taarifa hii kwa ufupi kwamba tulipata msukumo wa Roho Mtakatifu kulingana na ratiba za kila mwaka, na kwa wale watu wa Nairobi na maeneo mengine tuliokuwa wote mwaka jana, tulitoa ahadi kwamba mwaka huu mwezi wa 12 tutarudi tena. Na kama tulivyotoa ile taarifa, tarehe za kurudi Nairobi zilikuwa ni zile zile tarehe 17, 18, 19 na 20. Lakini kama vile tulivyotangaza, kuna sintofahamu kwenye safari yetu ya kuelekea jijini Nairobi kutokana na jambo moja tu ambalo ni changamoto. Kumbuka kama vile tulivyotangaza wiki zile kwamba tutakwenda, tuliomba sapota kwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu na hasa pia wenyeji wetu ndani ya mji wa Nairobi kwa ajili ya tupate fedha itakayotuwezesha kuendesha huduma hii kule Nairobi. Na ikumbukwe tu kwamba pale Nairobi tunao ukumbi wa Coffee Plaza ambapo pale tuna mwenyeji ambaye ni mtumishi wa Mungu Nabii Elisha. Kwa hiyo pale kwa Elisha kwenye ukumbi ule tunahitaji kupata fedha za kutosha maeneo tutakayolala watumishi, tunakwenda watu watano, lakini pia chakula cha wageni, lakini pia nauli, namna ya kutoka hapa Tanzania mpaka kufika kule na kutoka kule kurudi, lakini pia huduma ile inaendeshwaje, wale watu ambao watatudhamini namna ya kuishi pale na kutumika pale, tutaishije, itakuwaje. Kwa hiyo gharama tuliyokuwa nayo mwaka jana ilifika 200, 200,000, shilingi 200,000 za Kenya, yani 200,000 of Kenya shillings. Na ile ndiyo ikatusaidia kuibeba ile huduma yote na mpaka tukarudi salama bila shida. Na hata ratiba ya mwaka huu nafikiri inaweza ikazidi kabisa kwenye shilingi 200,000, kwa sababu mwaka jana tulikuwa watu 4 na mwaka huu tumepanga kutokana na ugumu wa ile huduma waliokuwepo wanaifahamu, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunatazamia kwenda tukiwa watu 5 mpaka 6, Ili wengine watusaidie uratibu wa sifa ibada, wengine ratiba ya maombi, wengine kusikiliza watu, wengine wenyeji wetu ni kina nani. Na kama unakumbuka mwaka jana tulikuwa watu 4 na tulishindwa kujihimiza, mwisho wake watumishi wa Mungu wenyeji wakaibiwa hela pale, unakumbuka, ikawa vurugu. Kwa hiyo ili kuzuia ile pale, ni vema tuwepo watu 6 ambapo tutadhibiti maeneo yote na kuhakikisha ile huduma inakuwa nzuri. Kwa hiyo tulitazamia kwamba kwenye bajeti zetu angalau ingefika 250,000, yani 250,000 ya Kenya. Hapo tungeweza kufanikisha huduma ile, kwa sababu Mungu ametujalia neema, tuna upako, lakini uchumi bado tumejiinvest sana kwa Mungu, hatuja invest kutafuta fedha. Kwa hiyo mpaka dakika hii tuna changamoto ambayo ni ngumu sana, ambapo changamoto yenyewe ni kwamba mpaka sekunde hii fedha tulionayo kwenye mfuko wa huduma ya Injili Promover pamoja na mchungaji Katekela kuelekea mjini Nairobi, tuna hela ndogo sana ambayo ni ieleze tu. Tuna Kenya shillings 1,000 na Tanzania shillings 25,000. Kwa hiyo 25,000 ongeza 1,000 ya Kenya. Exchange ya Kenya shillings to Tanzania ni 19,000 ya Tanzania, ndiyo 1,000 ya Kenya. Kwa hiyo 19,000 ukichanganya na 25,000 tunapata kama 40 hivi kama na 4. Kwa hiyo 44,000 ya Tanzania, hata mtu mmoja hawezi kuvuka boda kufika Kenya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kama kufikia tarehe 14 ya mwezi huu wa 12 tutashindwa kupata uwezesho wowote, napenda kukupa taarifa hii ya kusikitisha kwamba yamkini tutashindwa kwenda Nairobi. Kwa hiyo wapendwa watazamaji wa Promover na Wakenya ndugu zetu mlioko nje ya nchi na maeneo mbalimbali ya Tanzania na duniani kote, mfahamu taarifa hii kwamba tutashindwa kufika Nairobi kwa sababu ya uwezesho wa huduma ile, hatuna namna. Na kama unavyokumbuka, tumekuwa na mikutano mingi ya vijijini ambayo investment kubwa tulijiendesha wenyewe. Tulikuwa hata wiki juzi tu tulikuwa Singida kule wilaya ya Mkarama, na lakini na vijiji vingine vingine huko Masegese wapi wapi huko, na asilimia kubwa tulijipeleka na kujirudisha na kujihudumia wenyewe katika zile huduma. Kwa hiyo mpaka dakika hii hatuna kitu kwenye mfuko wetu, yaani hatuna. Kwa hiyo tunaomba sapoti yenu ili tuweze kuifanya ile kazi ya Mungu pale Nairobi, Kenya. Na Bwana awabariki sana. Amen.
Amina. Sawa, hiyo ndio taarifa. Tunashukuru sana Pastor kwa hiyo taarifa. Na mtazamaji na msikilizaji, kama ambavyo umesikia hapo, tunapotoa taarifa hii kiasi ndio hicho ambapo kipo. Lakini ufahamu tu kwamba ikifika tarehe 14 ya mwezi Disemba huu mwaka 2024, kama hatutaona kabisa uwezekano wa kufikisha bajeti, utakuwa mgumu, itabidi tuailishe na tuangalie tutafanya vinginevyo, tutafanya kitu gani tofauti na hapo. Kwa hiyo karibu sana uweze kusupport, kwa sababu peke yetu tutashindwa. Namba za kutuma pesa ambazo tumezitaja na unaweza ukaendelea kutuma ni ipo namba ya Kenya, unaweza kutumia hiyo namba pia kwa ajili ya mawasiliano. Maana wengine wanadhani kwamba wakiwa Tanzania hawawezi kutuma pesa, na namba za Tanzania zipo na mataifa mengine pia unaweza ukatuma. Kwa hiyo ukitumia tu hiyo nambari, ukitafuta kwenye WhatsApp, tutazungumza jinsi ambavyo unaweza ukasupport. Kwa hiyo nitaje namba mbili za kusupport za Tanzania pamoja na Kenya, lakini hizo namba unaweza ukazitumia kama una swali, una maoni, unahitaji pia kupata namba nyingine kwa ajili ya kuchangia, kwa sababu namba nyingine pia zipo na akaunti za benki ukihitaji zipo, na ukihitaji pia namna nyingine, njia nyingine za kutuma pia tutafute tu, tutakusaidia maelekezo hapo na mchango wako utafika. 0766294335, hiyo ni M-Pesa Tanzania, 0766294335.
Na unaanza na +255, yani kujumlisha 255 766 294335. M-Pesa Tanzania, lakini M-Pesa Kenya ni kujumlisha 254 11 38 44735, +254 11 38 44 7 35, +254 11 38 44 7 35. Kwa hiyo hizo ndio namba ambazo unaweza ukatumia hapo na tukapata sadaka yako. Lakini pia kwa ajili ya mawasiliano, kama utakwama na utahitaji njia nyingine, atumia hizo nambari ili tuje Kenya. Ikishindikana hapa tena mwisho wa mwaka huu, sijui itakuwa ni lini tena watu wa Kenya.
Ni ratiba ya mwakani, itakuwa Desemba ya mwakani.
Sijui itakama labda Desemba ya mwakani, japokuwa tunatamani sana isiwe hivyo, tunatamani hili jambo tuweze kulikamilisha kwa utukufu wa Mungu. Pastor, cha kumaliza kabisa wakati tunamaliza taarifa hii.
Taarifa yetu ni kwamba napenda tu nikueleze mtumishi wa Mungu kwamba sisi tuliamua kujiachilia kwa Bwana kwa ajili ya kumtumikia, na hatupo kwa ajili ya maslahi yetu binafsi. Ndiyo maana kwa wale mashahidi ambao ni wa huduma yetu mnaotufuatilia tunakokwenda kuhubiri ndani na nje ya nchi, ninyi ni mashahidi. Katekela sijawahi kumlemea mtu kwamba lazima unipe kiasi fulani cha fedha, aidha lazima nije nihubiri, lakini kwa sheria hii na hii. Tulipokwenda kwa mchungaji Mwaipopo pale Ukonga, nauli ya kwenda tulienda wenyewe na wakaja wakatusaidia nauli ya kurudi, lakini haikuwa kwa kashkashi, ilikuwa wa upendo wao kwetu. Lakini juzi tulikuwa Singida Mkarama, tulijipeleka wenyewe na tulijirudisha wenyewe. Lakini tumehubiri kule Iringa, Ipogoro, tulijipeleka wenyewe, tulijirudisha wenyewe. Kwa hiyo hatuna command na tunalala mahali popote. Kuna sehemu nyingine tumewahi kwenda, ninyi ni mashahidi Promover, hata mahali pa kulala ilikuwa hakuna, tukatafuta magunia kwenda kulala kwenye vichaka vya makanisa, nyuma ya kanisa kwenye vichaka, ili tu tusiliwe na mbwa. Tukajificha tu kwenye magunia ionekane kama mizoga fulani, kumbe ni watumishi wa Mungu. Ila asubuhi tunaingia kanisani na huduma inaendelea, na Mungu wetu ni yule yule. Unajua wapo watu wengi wana challenge, wanasema hawa ni wale wale manabii wa uongo, hawa ni wale wale njaa kali, hawa ni wanatafuta kiki. Kama tungekuwa tunatafuta kiki, tungekuwa tumeshatajirika. Lakini kwa sababu tunajua tulikotoka na tunajua Mungu tunayemtumikia, hatuko tayari kukueleza uongo kwa sababu tunaiogopa hukumu ya Mungu, na hatupo tayari kudanganya, maana tuna uhakika Mungu aliyetuita na ametutuma, na udhihirisho wa kile Mungu alichotutuma, wewe mwenyewe ni shahidi, watu wengi wanafunguliwa. Ubarikiwe sana, na ninapenda nikuombe tena kwamba unaposikia moyoni kuguswa kwa ajili ya kutusapoti kihuduma, hata mbali na huduma ya Kenya, bado tunahitaji, tuna mambo mengi tunafanya, tuna huduma nyingi tunaenda huko na huko. Si vibaya ukitusapoti, bado tunahitaji sapoti yako, sadaka yako unapoiwekeza kwenye huduma hii. Hatuendi peke yetu, tunakwenda na wewe kwa njia ya sadaka zako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu sana, tunashukuru kwa usikivu mwema. Amen.
Asante sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Halo mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi rafiki yako mchungaji na mwinjilisti Amiel Katekela. Nimekuja kwako kwa ajili ya taarifa moja nzuri ya baraka. Taarifa yenyewe inahusu jiji la Nairobi nchini Kenya, kwamba tutakuwa na kongamano zuri, ibada pamoja na maombi na maombezi pamoja na kuongea Na mtu mmoja mmoja kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12 pale katika ukumbi wa Coffee Plaza jijini Nairobi. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, Mungu atawaponya bure. Na unakaribishwa kwa wale ambao unahitaji kusapoti huduma hii kwa ajili ya mkutano huo, unakaribishwa sana kuanza kuchangia na kuanza kutuma. Karibu sana.
Zaidi ya 200,000 pesa za Kenya zinahitajika ili kufanikisha jambo hili. Tumia namba hii ya Safaricom M-Pesa Kenya kujumlisha 254 11 38 44 735. Kumbuka ni Coffee Plaza, kando ya ofisi za mabasi Easy Coach.
Promover TV, a home of testimonies.